Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita amesema wizara imejipanga kuhakikisha sekta ya habari inaimarika kwa kufanya mageuzi ya kisera na kisheria. Hayo ameyasema katika ukumbi wa Karume House wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusu mikakati, malengo na mafanikio ya wizara hiyo kuelekea maadhimisho ya miaka 60 ya Mapinduzi. Amesema katika kufikia malengo wizara hiyo ni vyema kubadilisha sera na sheria zilizopitiwa na wakati wa kufanya mageuzi ili kuziendeleza sekta za habari nchini. Aidha, ameeleza katika kuendeleza idara ya habari na Wizara ya Habari na Maelezo, wizara imekaribisha sera na sheria iliyopo na kuandaa sera mpya ya habari ya mwaka 2023 pamoja na kusimamia vitengo vya habari na mawasiliano vya taasisi za serikali kwa lengo la kuhakikisha taarifa mbalimbali za serikali zinaifikia jamii kwa wakati. Akizungumza katika sekta ya vijana, amesema ili kuimarisha maendeleo ya vijana, wizara imetumia pesa nyingi kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mafunzo vya vijana, Youth Training Center, ambavyo vitawajengea uwezo vijana katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Tabia Maulid amesema wizara imefanya makongamano matatu ya kitaifa yakiwemo mawili ya Kiswahili na moja la idhaa ya Kiswahili duniani pamoja na kushirikiana katika makongamano 7 yaliyofanyika ndani na nje ya Zanzibar kwa lengo la kuendeleza na kukuza na kueneza Kiswahili. Amefahamisha kuwa serikali inaendelea kusimamia na kuimarisha michezo ya wilaya, mikoa na taifa kwa kujenga na kuvifanyia ukarabati viwanja vya Amani Stadium na Gombani Pemba, sambamba na kusajili jumla ya michezo 44, kati ya hiyo ni ya kisasa na minne ni michezo ya asili ikiwemo nage, karata, bao na kulenga shabaha.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.